Bwana Yesu asifiwe, wapenzi watazamaji wa Ebeneza Media. Leo ni Jumapili ya tarehe 14 mwezi wa kwanza 2024. Tungependa kuwakaribisha muungane na sisi katika ibada ya shukrani.
Tenda, nitaimba wimbo huu kwa yale umenitendea, nitaimba wote wasikie. Umetenda ya ajabu, maneno yananikosa. Umenitendea mengi mno, hayawezi hesabika. Wewe ni Mungu.
Mungu wetu ni mwema, Mungu wetu ni mzuri. Sisi tulikuwa tufe, tulikuwa twende jehanamu, lakini Mungu ameachilia neema ya wokovu katika maisha ya tumeona matendo makuu ya Mungu katika maisha yetu. Mtu hata kama hujatendewa muujiza wote, hujaona muujiza, kuna muujiza mkubwa ambao Mungu ameutenda ndani ya maisha yako, nao ni wokovu. Bwana Yesu asifiwe. Kusimama tu hivi ukiwa na afya njema ni muujiza huo. Bwana asifiwe. Mungu amekupa muujiza huo. Wako wengine ambao walikuwa wanatamani wafike siku ya leo, lakini hawajafika. Maisha yao hayapo tena duniani, wamekwenda zao. Lakini sisi ni akina nani? Bwana ametupa afya, ametupa nguvu, tunaendelea kupumua, tunaendelea kuliona jua. Lakini sisi Mungu ametupa afya na tunaendelea kula na kunywa. Maana Biblia inasema karama ya Mungu ni kula na kunywa, ndio furaha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu anapokutendea mambo makubwa, usinyamaze kimya, nenda mbele za Mungu, mshukuru Mungu.
Mimi namshukuru sana Mungu, amenitetea pamoja na familia yangu, ametulinda mwaka 2023. Ingawa nimepita kwenye mapito magumu sana, lakini namshukuru Mungu yote amenishindia. Pia nawashukuru sana baba na mama mchungaji, wamekuwa msaada kwetu na pia yaani wamekuwa baraka kwetu kwa sababu wametuombea. Kwa hiyo mimi namrudishia Mungu sifa na utukufu.
Na mimi namshukuru Mungu kwa mwaka uliopita nilipata ile nilipokea double double. Kwa hiyo namshukuru Mungu nimepokea double. Mtoto wa darasa la saba amefaulu na mtoto wa form 2 amefaulu. Kwa hiyo ninamshukuru Mungu sana. Najua ni kwa upendeleo.
Kibinafsi hasa napenda kumshukuru Mungu kwa ajili ya afya yangu. Yaani nikisema nikumbuke mara ya mwisho labda nimekimbizwa hospitali ile serious kabisa mpaka unapiga magoti unasema Mungu mtetee mtu fulani, sikumbuki. Kama unakumbuka? Sikumbuki. Nakumbuka ni muda mrefu sana, hata sikumbuki nilipatwa na nini, lakini ni kitu ambacho kilinichanganya hadi ni mamangu na babangu. Baba kipindi hicho alikuwa China, kwa hiyo nahisi hata alichanganyikiwaga. Kwa hiyo ni kama miaka 5 hivi, ni 5 yenyewe ni michache, nahisi kama kwenye 7 inafika. Kwa hiyo afya yangu namshukuru Mungu amenipigania.
Mimi namshukuru sana Mungu kwa zawadi ya kuwa hai. Kila tunapovuka mwaka kuingia mwaka mwingine, ninakuwa na mengi ya kutafakari kuhusu maisha yangu. Mimi maisha yangu ni ya ajabu sana, na mimi nakiri kwamba pasipo Mungu kweli mimi ningekuwa kituko sana, na hata familia yangu wananijua kwamba mimi nipo kwa neema ya Mungu. Wale wanaonifahamu nawaambia siku zote, maisha yangu yote yamekuwa ni ya kunusurika. Sema kunusurika, maana yake kuna maangamizo yanakuja, watu wanapigwa, wanaangamia, wanaangamia, alafu wewe unapona. Lakini ya kwangu naposema kunusurika, huwa napata jambo kubwa ambalo halina jawabu katikati ya wanadamu. Wote wanaokuzunguka hamjui msaada unatoka wapi, alafu msaada unachomoka kutokea kwenye kakona mahali pembamba ambapo hata msaada hustahili kupita, lakini utakuta umetokea umeniinua. Mwaka
Kuona mwaka 2024. Kingine cha muhimu, napenda kumshukuru Mungu kwa huu mwaka uliopita 2023, japokuwa ulikuwa ni mgumu sana kwangu, lakini amenipitisha mahala sikutarajia.
Mimi namshukuru Mungu kwa kunipigania mimi na familia yangu, tumeweza kuona 2024 ikiwa salama. Maana katika kazi zangu nazozifanya wengi wameumia sana. Na juzi.